Kila anapoangalia kuna adui yake. Kwa hiyo message ya Mungu haipo tena hapo, ni kuendelea kukemea tu. Washindanao na Bwana hakuna shida, mtapona. Jua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani. Lazima kiti king'olewe ili watu wa prosper kwa jina la Yesu. Lazima madhabahu zing'olewe ili watu wainuke kwa jina la Yesu. Mungu anakwenda kuwainua watu wake kwa jina la Yesu. Nilikuwa na niko tu hivi, kuna muda nikaonyeshwa umbo kama la kondoo ambaye amenona sana mpaka huku kunataka kupasuka. Nikaambiwa ndio unono unaowafuata watu wa Yada. Nami nakwambia kuna unono unakuja kwa jina la Yesu, ukazungushiwe kuta za moto. Kila watakapokuangalia wakakute kuta za moto. Shetani akitaka kukufuata akawe anahesabu hasara. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu adui akitaka kupigana nao anapiga mahesabu, ninaenda kupoteza jeshi la mapepo 10,000, lakini nataka tu nimthibitishie kwamba nipo. Anawatuma, wanateketea wote, anasaga meno, anasaga meno. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila shetani anapoenda anarudi na matokeo kwamba kapata. Kuna sehemu it's not a win-win situation. Anajua kabisa nakwenda pale, lakini naenda kuangamia, maana yule kuhani ana maarifa. Ukawe kuhani mwenye maarifa kwa jina la Yesu. Hamisha maombi, acha kupiga mtu binafsi. Mwangalie mtakatifu. Ukitoka ofisi nyingine, ukitoka ofisi A ukija ofisi B. Kwa mfano, natoa mfano, umetoka ofisi A, kule bosi alikuwa anakutaka kimapenzi. Ukihamia ofisi hii, bosi pia akiwa anakutaka, sio kitu cha kawaida, ni roho ya kimadhabahu. Amina, ni roho ya kimadhabahu. Ukitoka ofisi A unachukiwa, ukiingia ofisi B unachukiwa, ni roho ya kimadhabahu. Usishindane na mfanyakazi mmoja anayekuchukia. Shindana na spirit iliyo kwenye madhabahu ambayo inaamua kila atakapokwenda atachukiwa. Kuna roho zinatamkwaga hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Nitaenda kuelezea sababu kwa nini kuna watu wanajiuliza mbona sijafanya kitu? Kwa nini hizo roho ziseme hivyo? Mimi sijai kuzikosea. Amina. Nitaelezea sababu alafu tutaingia kwenye kuomba. Amina. Kuna kitu nimeshawahi kukitamka hapa madhabahuni kinaitwa ATR, African Tradition Religion, dini ya kiasili. Nataka nikuelezee kitu sawa? Sijui naweza nikatoa mfano ukanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Huu ndio msalaba wa Calvary. Amina. Huu ndio msalaba wa Calvary, na kutoka Calvary huku mbele ndio maisha yetu. Maisha ya mwanadamu yako hivi, kukiwa na utimilifu, ana kawaida ya kumwacha ama kumsahau Mungu. Ndio maana Mungu aliwaambia Israeli, mtakapoingia katika nchi ya ahadi, mtakapokula matunda ya nchi, mtakapokunywa, mtakapofurahi, msije mkanisahau. Lakini aliwaambia kwenye Kumbukumbu la Torati 18 ukisoma yote, aliwaambia mkinisahau nini kitatokea? Akawaambia mtalaaniwa shambani, mtalaaniwa mjini, kapu la kukandia litalaaniwa, nafaka zitalaaniwa, na adui pia atakuzunguka, alafu utatawanyika. Vivyo hivyo akaambia ukinitii, ukishanitii utabarikiwa shambani, utabarikiwa mjini, utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Sasa baada ya Calvary, zilizofuata zilikuwa ni baraka tupu. Tupu ni baraka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwanadamu alikuwa akifanya vyema, damu ya Yesu inaendelea kutiririka kutokea Calvary, inafuatilia vizazi. Inafuatilia vizazi, watu wakaishi abundance. Na kuelezea historia ya mizimu ilivyoingia, roho za uasi zimetokea wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu wakawa wanatembea na baraka, wakawa wanatembea na utimilifu kwa kadiri ambavyo damu inawafuatilia. Sasa kuna vizazi vilikuja vikaacha kuomba, kwa sababu hata usipofanya kitu mema yapo, na ndio nature ya mwanadamu. Wafuatilie watu ambao ni matajiri, wakwambia niombe nini na kila kitu. Kuna watu labda na wewe unawajua, wao hawaombi, mambo yao yako. Wakienda kwenye interview wanapata, wakienda ubalozini visa wanapata, na hawa hawafungi hawaombi. Sasa baada ya wale watu kuishi yale maisha, hii ni sako ambayo ipogo duniani mara zote. Walipomsahau Mungu, kizazi kinachofuata kikakamatwa na adui. Maana adui alikuwa anatafuta expression, nitatokea vipi duniani? Kwa sababu Calvary imeshayamaliza yote, nitatokea vipi tena? Wale walipokamatwa wakafutika, kizazi kilichofuata kikawa na uhitaji. Umenielewa? Kizazi kilichofuata watu wakawa wanaingia kwenye ndoa wapati mtoto, watu wanapata mabalaa, balaa zikaanza, vitu vikaanza kutokuwa sawa. Sasa vitu vilivyoanza kutokuwa sawa, watu wakatafuta msaada, wakasikia kuna mtu anaweza kusaidia.
Kuna mganga, kuna mchawi, kuna mtu yuko msituni, yuko hivi na hivi. Mmesikia mtu alikuwa anaitwa Mwana Malunde ambaye Mwanza nimeishi, kuna sehemu aliweka mgongo wake hivi, ameacha alama ya makalio yake kwenye mwamba. Na kuna sehemu amekanyaga ameacha footprint. Bwana Yesu asifiwe. Ameacha alama ya mguu kwenye mwamba. Kwa hiyo alikuwa ni mchawi sana ambaye shetani alitafuta expression akaji express sasa kwake. Kwa hiyo watu kama wale wakafuatwa kwenye msaada. Walipofuatwa kutoa msaada wakaagiza damu ili kubatilisha damu ya Yesu. Unapotoa sadaka ya kiumbe kingine chochote, unaishusha thamani damu ya Yesu haiwezi kufanya kazi kwenye maisha yako.
Kupauka utapunguza muda tena. Kamili
Bwana Yesu asifiwe. Ukitoa sadaka ya ng'ombe, ya mbuzi, ukiua kafara mtu, damu ya Yesu inaondoka kwenye maisha yako. Kwa hiyo ndivyo ambavyo watu waliingiza mizimu. Kwa hiyo mizimu ikaongozana na wale wa kwanza walioenda kuomba msaada. Walioomba msaada wakafa, zile roho ni majoka zikachukua imeji zao, zikaja kwenye kizazi zikiomba ibada. Ndio watu wakaanza kuabudu mizimu. Ilianzia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ikasogea na vizazi na vizazi na vizazi mpaka leo unasikia watu akishakufa, ikipita miaka 20, 25 amekuwa nani? Amekuwa mzimu, watu wanamwabudu. Kafuatilia historia, nitakutumia hicho kipeperushi baadaye. Neno linaamuliwa kimadhabahu. Bwana Yesu apewe sifa. Ni neno linaamuliwa kimadhabahu. The richest African does not have a child nor a wife. Bwana Yesu apewe sifa. Mtakatifu lazima ukazielewe madhabahu. Lazima ukaelewe nguvu zinazo operate na madhabahu. Usiendelee kushangaa kwa nini watu wanakuja Tanzania na briefcase wanaondoka wana utajiri mkubwa. Ni kwa sababu kuna madhabahu wameshuka nayo. Ni kwa sababu ndani yao kuna kitu wamebeba. Unaweza usimuone mtu akabeba madhabahu ndani yake. Hilo somo tutaliingia kwenye kuziangusha hizo madhabahu. Madhabahu ukishaiangamiza hapa ilipowekwa, kinachobaki ni kwenye moyo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunaweza tukatoka hapa tukaenda Arusha tukajenga kanisa kama hili tena. Bwana Yesu asifiwe. Na image hizi hivi vilivyo, wakaja tena watu vile vile, kwa sababu moyo upo, madhabahu inaanzia ndani. Tunakwenda kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kuomba na tutaangamiza kweli hizo madhabahu. Amina. Habakuki 2 mstari wa 2 na wa 3. Habakuki 2 mstari wa 2 na wa 3.
Habakuki sura ya 2 mstari wa 2 na wa 3. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji.
Yes.
Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kuufikilia mwisho wake, wala haitasema uongo, ijapokawia ingojee,
Ingojee ijapokawia.
kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Mungu alikuwa anamuongelesha Habakuki juu ya ulimwengu wa roho. Habakuki kwamba kwenye ulimwengu wa roho nimeshakuonyesha vitu vikubwa, lakini ukikisoma hichi kitabu Habakuki alikuwa analalamika juu ya uonevu. Alikuwa anaona Israeli inaonewa, alafu waovu wanastawi. Kama ambavyo wewe unaona waovu wanastawi, unalalamika, mbona nimesimama na Mungu, kuna watoto wa makamu yangu, watoto wadogo hata nimewapita wanafanikiwa. Mungu anakwambia angalia nilichokuonyesha ndani ya moyo wako. Ndoto zinaotwa na moyo, watu wa Mungu. Nimekuonyesha ijapokawia, ingojee, nitakuinua. Mungu alikuwa anabadilisha mtazamo wa Habakuki kupitia moyo wa Habakuki. Anamwambia ijapo kawia, kwa kuwa nilishakuonyesha, usifikiri haipo, na yenyewe inafanya bidii kukufuata. Bwana Yesu apewe sifa. Twende haraka haraka tumalize tuombe. Mithali 7:25 mpaka 27.
Mithali sura ya 7 mstari wa 25 mpaka 27.
Yes.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Moyo wako uzielekeze njia zake, moyo wako usizielekee njia zake, wala usipotee katika mapito yake.
Yes.
Maana umewaangusha wengi waliojeruhi.
Amewaangusha wengi. Huyu ambaye moyo wako unataka kumwelekea ameshawaangusha watu. Kwa hiyo Mungu anakwambia moyo wako usimwelekee. Mtakatifu, hamisha mawazo yako, usoma hilo neno hapo. Kuna watu wangehubiriwa haya miaka 10 iliyopita, kuna mahusiano wasingeingia.
Bwana Yesu asifiwe. Ungehubiriwa haya miaka 15 iliyopita, usingeingia kwenye mahusiano fulani yasiyo sahihi. Biblia inasema moyo wako usimwelekee, kwa maana ameshatumikaga kuangusha watu. Ukishahubiriwa hayo kwenye moyo, usimkengeuke Mungu. Kuna watu wanaletwa kwenye maisha ili wakuweke kwenye sintofahamu. Unawaombea, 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 wanaonekana kama sahihi, alafu wanakuja, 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 wanatawanyika. Kwa hiyo unarudi tena kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Anapanda, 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 anakuja, anazimika. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anakwambia moyo wako usimwelekee. Kwa nini unamwombea? Kwa sababu yuko ndani ya moyo wako. Anakwambia ameshawahi kutumika kuangusha mengi wengi. Naomba yaanze tena hayo maandiko.
Mithali sura ya 7 mstari wa 25 mpaka 27. Moyo wako usizielekee njia zake, wala usipotee katika mapito yake.
Yes.
Maana amewaangusha wengi waliojeruhi.
Aliyowajeruhi.
Amewaangusha wengi aliowajeruhi.
Naam, jumla ya waliouawa naye ni wengi. Nyumba yake ni njia ya kwenda kuzimu, hushuka mpaka vyumba vya mauti. Biblia inasema kuna mtu, kuna nafsi ukishikamana nazo, nyumba za hao watu ni milango ya kuelekea kuzimu. Ukishaingia kwenye himaya zao, nafsi yako, maisha yako, vitu vyako vimeelekea kuzimu. Kwa hiyo anakwambia cha kwanza kabisa, ukitaka umwepuke huyo mtu, moyo wako usimwelekee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Anakwambia moyo wako usizifuate njia zake. Mapito yake nini? Maana yake anapopita wewe usipite, maana anapokuelekezea ni kuzimu. Kwa hiyo Mungu anaanza kushughulika na moyo. Kuna watu wengi wamepotezwa kwenye maisha, wameingia kwenye mahusiano na watu wasio sahihi kwa sababu mioyo yao iliwaelekea, wakajua wako sahihi. Kitendo kwamba umependa haimaanishi ni sahihi. Za siku hizi za mwisho zitakuwa ni zaidi ya upendo. Upendo unaisha, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Upendo ukiwa kama tunda hauishi. Upendo ukiwa ni tunda la upendo haliishi. Lakini upendo ule umependa kwa sababu leo ana flat tummy, kesho akifanya operation akipata kitambi. Bwana Yesu asifiwe. Mmepoteana. Kwa hiyo Mungu anashughulika na moyo wako ili usielekee njia isiyo sahihi. Zaburi ya 19 mstari wa 14 tunapoenda kusimama. Zaburi ya 19 mstari wa 14 alafu tusimame.
Zaburi sura ya 19 mstari wa 14. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Yes.
Maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e Bwana, mwamba wangu na mwokozi wangu.
Hilo ndilo andiko la toba. Anasema maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali, e Bwana. Amina. Utasimama na hilo andiko kwenye maombi ya toba ya binafsi. Na kufundisha hivi kwa sababu Jumanne tunafunga, si ndio? Jumanne tunafunga zetu za masaa 12. Amina. Jitahidi mtu wa Mungu, jitahidi ufunge. Jumanne tuna mfungo wa masaa 12 kila Jumanne. Usisubiri tutangaze. Kila Jumanne YADAH inafunga. Maombi haya sio ya kuniombea mimi, ni unajiombea wewe. Kwa hiyo siku hiyo nzima usikose hata dakika 5, 10, 15 za kuomba kwa ajili ya moyo wako ukawe makazi ya Mungu. Moyo wako ukawe makazi ya mawazo ya Mungu. Kwa nini wazo lolote linapata nafasi kwenye maisha yako? Kwa sababu wazo la Mungu halina nafasi. Kama wazo la Mungu halina nafasi, kuna wazo litakuja. Kwa nini biashara nyingi zinaanzishwa lakini haziishi? Ni kwa sababu zinajengwa juu ya msingi mwingine. Biashara yoyote kabla haijaanza, kumbuka biashara ni ya kimwili, lakini mtaji ni wa kimwili, na nguvu ya kuifanya hiyo biashara inatoka rohoni. Kwa hiyo kusanya nguvu katika ulimwengu wa roho, maana Biblia inasema ndiye Mungu akupae nguvu ya kupata faida. Chukua faida kwenye ulimwengu wa roho, ilete mwilini na biashara haitakufa. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya biashara sio mtaji, ni kile kinachotoka kwenye ulimwengu wa roho kinachobaka ule mtaji. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaweza kuwa na mtaji, wafuatilie, kuna watu walioanza na mitaji hata milioni 100 lakini ziliisha zote, kwa sababu kuna madhabahu hairuhusu biashara kuchanua kwenye hizo familia. Lakini kuna watu walijenga juu ya madhabahu ya Yesu, wakatoa kwa ajili ya Yesu, wakafunika biashara zao kwa damu ya Yesu, wakaanza na 10,000, leo wamemultiply. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kuomba, simama.
Hakuna usiloweza. Usiloweza. Hakuna usiloweza, hakuna usiloweza, hakuna usiloweza, hakuna.
Pandisha ibada juu, pandisha ibada juu. Kuna nguvu nazisikia zinashuka kupita kiasi ukipandisha ibada juu. Hebu kila mtu mwabudu tu Mungu. Muda wewe mwabudu, mwambie bila wewe sitaweza, bila wewe siwezi, wewe ndio kimbilio langu, ninakupenda Yesu. Mwambie tu Yesu nakupenda, mwambie wewe ndio Mwokozi, wewe ndio kimbilio, wewe ndio mwanzo, wewe ndio mwisho wangu, wewe ndio kila kitu. Hata usipochagua, ukichagua kutokuokoa, wewe ndio Mwokozi wangu. Ukiweza kupiga magoti, wewe mwabudu tu, abudu tu kanisa, abudu, abudu. Leo ni siku ya kumwabudu. Ya masiki ya koposia ria masaka rama shakarama risa katakarama. Abudu tu, mwambie wewe ndio kila kitu kwangu, hata usipookoa wewe ndio mwokozi wangu, hata usipobariki wewe ndio baraka, hata usipofariji wewe ndio faraja yangu, wewe ndio faraja ya dunia, wewe umenyesha mvua kwa wema na wabaya. Abudu kanisa, ninasikia Mungu anatembea tokea kule. Yes. Nasikia nguvu za Roho Mtakatifu zinapatafuta mahali hapa. Mungu ananiambia abudu tu. Yes. Just worship. Za madhabahu. Leo hakuna mtu atakayetoka hapa mwenye vita ya madhabahu. Leo unazishinda madhabahu na kuona. Ila abudu, abudu. Kuna watu nawaona wanainuliwa wakati wa kuabudu tu. Abudu mpaka huko nyuma. Yes. Rapako yes. Yes. Abudu kanisa. Yes.
Nani kama wewe Bwana, kama wewe
Yes, abudu, abudu tu.
You are Yahweh.
Abudu, Mungu yuko hapa, abudu tu. Yes.
You are Yahweh. Yes, you are Yahweh. Alpha and Omega. You are Yahweh, Yahweh. Alpha and Omega. You are Yahweh.
Kipawa kikubwa huyu, tuletee kafara ya ndugu yake, alafu tutakuonyesha. Ninasema kwa mamlaka ya hii madhabahu ya Yesu, yoyote ambaye
Kimbia, kimbia, saidia. Haya, moto, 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 moto. Yeyote aliyetolewa kafara ya kondoo, yeyote aliyetolewa kafara, yeyote aliyetolewa kafara, nachoma moto, nachoma moto, nachoma moto.
Msaidie mtu wa Mungu, mtu asije akaumia. Yes.
Aliyekamata nyota, aliyekamata nyota, aliyekamata nyota kwa jina la Yesu Kristo, yeyote aliyekamata nyota kupitia kafara, kupitia kafara, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kora baba baba, kora baba baba, moto Yesu wake, moto Yesu wake, moto Yesu wake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kichwa, asiumize kichwa.
Roho zilizotolewa ng'ombe mwekundu, wakatoa ng'ombe, wewe usimwache mwenyewe asije akapiga kichwa. Ninatuma damu ya Yesu kwenye roho zilizotolewa ng'ombe, roho zilizotolewa ng'ombe, roho zilizo ng'ombe. Natuma damu ya Yesu kwenye ng'ombe, natuma damu ya Yesu kwenye huyo ng'ombe, natuma damu ya Yesu kwenye sadaka ya mganga. Madhabahu wanatakiwa kuwa waombezi, wanatakiwa kuwa wana maombi wakubwa. Yeyote anayezuiwa, yeyote anayezuiwa, yeyote anayezuiwa, natuma moto kwenye zuio, zuio la kimadhabahu. Madhabahu za Waha Madhabahu ziwaachiwe, ninaziponda ponda madhabahu, vunja vunja madhabahu za Kitanzania, ninazivunja vunja madhabahu za kabila lolote, yeyote nitakayemwekea moto ikashukiwe na majabali ya moto, makuhani walio
Bado niko hapa kuendelea kutoa shuhuda. Naamini shuhuda zangu siku zote zitajenga mtu kwa sababu ni kipindi kirefu sana tumepita kwenye shida mbalimbali. Kwa hiyo ninapopata shuhuda nashuhudia, na ninaposhuhudia zinazidi kuja. Kwa kweli namshukuru Mungu na encourage wengine pia wawe na nguvu hiyo ya kutoa ushuhuda. Kila kitu ni hatua na naamini ukitoa shuhuda itasaidia na mwingine. Nilikuwa nafanya ujenzi kwa sasa hivi, mpaka sasa hivi ilikuwa ni miaka 10. Kila nikijaribu kupeleka kitu huko site na nini vilikuwa viendi. Nakumbuka mwaka jana Prophet aliniombea miguu yangu akaniambia nenda kakanyage ile site na kila kitu kitakuwa sawa. Kulikuwa kuna vita eneo la ujenzi na so akawa amenishika miguu akaniambia leo mchana nenda site, tamkia chochote kwenye hiyo site na kila kitu kitakuwa sawa. Nakumbuka kuna siku pia kwenye group la Locate aliachilia nyumba karibu 14, alisema anaona kule kwenye group kuna nyumba zaidi ya 14, na mimi nililitolea sadaka. Yaani nilipokea kwa imani na nikatoa sadaka kwa ajili ya hicho kitu. Nikamwambia Mungu, naona na mimi ya kwangu ipo, naomba usinipite. Kwa kifupi, wiki iliyopita nimeweza kufanikiwa kuhamia kwangu. Nashukuru. Kwa kweli kuna amani, yani sijui nimekuwa mpangaji miaka mingi. Leo ukisema yani ni kitu sijui nisemeje, yani kuamka kwangu kuna raha. Jamani, naombea na wenyewe wafanikiwe kwenye hilo. Amen. Sana kwa Prophet Yusto. Kwa kweli amekuwa mstari wa mbele kutuombea sisi na familia zetu, sisi na watoto wetu na ndugu zetu kwa kipindi chote. Tunasema asante Prophet. Kina mama, naomba tupite mbele kwa pamoja. Zawadi ni ndogo sana, lakini tunaomba uipokee na ikupendeze. Tunasema asante kwa maombi yako kwa sisi kina mama na familia zetu. Tunaomba uendelee kutuombea, tuzidi kuwa vichwa kwenye kila kitu na kufanikiwa. Asante sana Prophet.
Amina, mbarikiwe.
Tunaomba tupate picha moja na wewe tukiwa tunakukabidhi zawadi.
Amina.
Asante.